Huku imeandikwa nini?
Kwenye hili geti dogo hili la kutokea.
Imeandikwa Tukutane Morocco. Maana yake hii ndege nilikuwa nimeiandaa.
Haya, pembeni, haya upande wa Yanga huko.
Waliowahi kufanya interview na mimi asubuhi walinielewa. Maana yangu nini?
Kwenye geti la VIP geti kubwa la kuingia viongozi, pembeni yake upande wa Yanga huko.
Mechi ya leo ilikuwa inatuhitaji sisi tu wachezaji wa 12. Na uzuri kweli tumeitikia. Mama alifanya jambo kubwa sana. Amefungua milango wazi, akasema kiingilio ni miguu yako na macho yako. Kwa hiyo tumeingia na sisi hatukumwangusha, kwa sababu kuna muda tulikuwa tunapiga makofi sana kiasi kwamba tuliwakumbusha wachezaji wetu. Unajua mpira wa miguu asilimia kubwa mchezaji wa 12 kama shabiki ni mtu muhimu sana. Leo tumeona wachezaji wamekuja justified. Tumekuwa na historia mbaya kwenye uwanja wetu hapa kwamba mechi za mwisho za kuamua huwa zinatuia ngumu, hata hiyo ya kutafuta sare. Lakini leo tumeona hiki kikosi. Mimi niseme tu kwamba huu ni ufagio na ni maandalizi ya AFCON 2027, kwa sababu mzigo utapigwa hapa hapa. Na salamu hii tu ya mashabiki imempelekea mama kweli kupewa wenyeji wa AFCON. Hatuku, yani sio wa kudownload, yani tumepewa kwa haki. Na kingine kwa upande wa performance ya timu uwanjani, tujaribu kuwaheshimu makocha wazawa. Mimi nasema kila siku tujaribu kuamini makocha wazawa, kwa sababu tunapopishana nao mitaani watu wanasema huyu tunacheza naye hapa, lakini leo hao wanatupeleka Morocco. Manake nini? Huwa tunaamini zaidi watu kutoka bara Ulaya, bara Amerika, bara Asia, tunakataa wa kwetu. Hawa leo sasa wametuthibitishia. Jopo zima benchi pale, wote ni makocha kutoka Ulaya, na pia wachezaji wetu wamejituma, wameonyesha kila kitu ambacho kinahitajika. Mimi naamini kabisa mechi ya leo ilikuwa ni lazima tushinde, ilikuwa ni lazima tushinde, na kweli tumepambana, tumeshinda, tumepata clean sheet. Ilikuwa sio kitu rahisi, sawa, kwa sababu Guinea mwaka jana waliishia robo finali kwenye mashindano haya. Kwa hiyo wenzetu wana uzoefu, wana mchezaji pale anatoka Borussia Dortmund, kuna mwingine anatoka Borussia Mönchengladbach. Kwa hiyo yani mechi ya leo imeonyesha kabisa wachezaji wetu wamekomaa na sisi mashabiki kwenye eneo letu tumekomaa.
Sawa, kwa kuangalia mchezo wa leo na jinsi timu ilivyofanya performance yake hapo uwanjani, unaona AFCON 2025 huko Morocco tunaweza kufika mbali?
Ndio. Tunafika mbali. Tunafika mbali vipi? Kama tutaacha kuingiza maneno maneno. Unajua leo kitu ambacho mimi nimefanya interview asubuhi na sasa hivi nakimalizia, Watanzania wamekiheshimu. Nilisema sisi kama mashabiki tunapoingia uwanjani, jukumu letu ni kushangilia tu. Tusiingie kama makocha, tusiingie kama mabosi, tusiingie kama wachambuzi. Na ni kweli mara nyingi mchezaji anapogusa mpira kakosea kidogo, basi unaamka unamwataki, unamtoa mchezoni. Lakini leo tulichokifanya, tulishika umoja, tukashangilia, tukairudisha timu mchezoni, imepambana, kwa sababu hii mechi ilikuwa kila mmoja anahitaji matokeo. Ilikuwa ni mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hapa kuna maboresho madogo ambayo walimu wakirudi kwenye viwanja vya mazoezi yatakuwa ni mazuri. Kwa sababu gani? Wachezaji hao washaondoka na hofu. Kufuzu tu washaondoka na hofu. Sasa wakirudi kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, viwanja vya mazoezi, mimi naamini 2025 Morocco. Naamini sisi mashabiki, kwa sababu naamini na mimi nitakuwepo mmoja wapo wa kwenda Morocco. Naamini tunaenda kushindana, hatuendi kwenda kushiriki.
Jezi hatujapewa, ambie.
Imekuwa ni mara chache sana timu ya taifa ya Tanzania ikiwa inacheza, Watanzania wanakuwa wakikusanyika kwa wingi sana uwanjani, lakini leo hii imekuwa tofauti. Tumeona asilimia kubwa ya mashabiki wamekuja uwanjani. Unaona hili likiendelea katika michezo inayofuata?
Naliona na najua kwa nini. Kwanza mama ni mtu ambaye amekuja na upepo mzuri kwenye michezo, ni mtu ambaye kwanza ujio wake umefanya kwanza hata vilabu vinafanya vizuri. Ujio wake tumeona hata timu ya vijana under 20 imeingia chani na yenyewe inaenda Ivory Coast. Timu hii hapa nayo imefuzu. Ujio wake umeleta mashindano mengi hapa. Kwa hiyo mimi naona kwamba yani kuna chachu. Leo uwanja umejaa, sawa. Hii imevunja rekodi ya mechi tuliocheza na Brazil miaka ya nyuma hivi, na imekuwa ni zaidi, sawa. Kwa hiyo kikubwa mimi nasema hivi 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 mashabiki walivyokuja hivi, tukiendelea hivi hivi na kuja uwanjani, mimi naamini kuna siku uwanja utakuwa utoshi hapa. Kizuri tu kwa sababu nasikia kuna uwanja unajengwa wa mfalme kule Dodoma, unaingia watu sijui ni 100,000, lakini kwa hali nilivyoiona mimi nilikuwa nimekaa pale njia, yani viti vimejaa, zile njia za kushukia zile kwenda kwenye nani, ilikuwa pia watu wamesimama, hamna hata sehemu ya kukaa. Kwa hiyo leo nadhani watu waliingia karibia 80,000 au 90. Mimi nasema huu ni mwanzo tu kwamba mama tumemheshimu, kwa sababu yeye kutulipia viingilio ni kwamba ametuona kiu yetu kwenye michezo, na sisi leo tumefanya nidhamu, tumesema mama kafanya, mama hana baya, tuseme hatumwangushi tena, wachezaji hawamwangushi na sisi hatumwangushi tena. Kwa hiyo mimi naamini yote kwa yote Tanzania ipo salama kwenye michezo.
Nikutakie ushindi mwema.